Zetu tumuogope Allah. Waislamu, nataka niwaambie, kutafuta umaarufu kwanza, haiwezekani sote tuwe viongozi. Hilo kwanza tuondoe katika vichwa. Maana yake wakati mwingine tunadanganywa na fikra na tamaa ya riasa, watu kupenda uongozi. Hili nalo mtu ukipewa hilo, nawaambia Waislamu, ukipewa gonjwa la kupendapenda madaraka unatakiwa ufanye sana ibada kumuomba Mwenyezi Mungu nusra. Ni gonjwa baya sana. Ukiwa na ugonjwa wa kupenda penda vyeo, usifanye maskhara, unaweza ukajikuta unapenda vyeo 40 vyote vya kwako peke yako. Mnakumbuka kisa cha Nabii Daudi? Mungu alimsomesha kwa njia maalum. Riwaya inasemwa na baadhi ya wanawachuoni, pamoja kuna riwaya nyingine, mimi napita riwaya hii, kwamba wale waliruhusiwa kukaa na wake wengi bila ya idadi. Nabii Daudi alikuwa na wake 99. Katika tembea yake akakuta chuma kimoja matata kabisa. Jamaa anapita na mkewe, yani mwanamke katosha, kimo kimo, jicho jicho, kila kitu katimia. Daudi kila akimtathmini, alaihi wa ala nabiyina afdalu salati wassalam, hafanani na yote katika wale 99. Akamwita akamwambia, we bwana we, huyu nipe mimi nikamilishie idadi yangu afike 100. Yule Daudi alikuwa ni mtume, Daudi alikuwa ni mfalme. Hoja zikaenda, akashindwa yule bwana, akamkabidhi yule mke. Yule bwana kaishiwa, kapunwa, hana mke, mwenzake anapata wangapi? 100. Safati Sadi, kisa hiki kimekuja katika surati, nadhani surati Safati, surati Sadi. Mwenyezi Mungu alichokifanya, akawapeleka Daudi akiwa amekaa sehemu yake ya ibada, anafanya ibada zake, wakaingia. Ni mtume na ni mfalme Daudi alaihi wa ala nabiyina afdalu salatu wassalam. Mmoja akamkunja mwenzie hapa kisawa sawa. Daudi alipoona akamwambia, nini sasa, simshafika muachie? Sema hapana, lazima nimfikishe. Ndiyo kashafika, haya tulieni, mweke chini. Anahema yule aliyemkunja mwenziwe. Aya inasema Daudi anamwambia, una nini bwana? Anamwambia, inna hadha akhi lahu 99 naja walitun faqala akfilniha wa azzani fil khitab. Nimekuja, huyu ndugu yangu ana kondoo 99, mimi na mmoja tu. Kanifata ananiambia nipe huyo nikamilishe idadi, lakini katika kujitetea amenishinda katika maelezo. Nabii Daudi alipoangalia yale maelezo, Qur'ani inasajili kisa chake. Mungu alimwambiaje yule bwana? Daudi alimwambiaje? Daudi anamjibu yule bwana aliyelalamika, laqad dhalamaka bisuali najatika ila niaji, kwa hakika kama ndio hivyo kweli kakudhulumu kwa kumtaka kondoo wako mmoja achanganye kwenye wake 99. Eh bwana, rudisha kondoo wa watu. Akatoa kondoo. Walivyotoka, Daudi anatazama aone walikopita, akasema wale watu kweli wale, hii sio ngoma yangu hii. Mungu anasema wadhanna Daudu annama fatanna. Yeye mwenyewe Daudi aliyakini kabisa mtihani ule wake, sio wale, sio watu. Sasa hili ni gonjwa. Sasa wakati mwingine hizi hamasa za kupenda penda madaraka, kila kitu kiwe cha kwako, kinapelekea kuleta vurugu katika mtaa, katika mkoa, katika nchi. Waislamu, nataka niwaambie, sisi Waislamu muongozo wetu mama ni kitabu cha Allah, na Qur'ani imemaliza katika surati Ali Imran, qulillahumma malikal mulk tuti almulka man tasha wa tanzi'u almulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhairu innaka ala kulli shay'in qadir. Muhammad, tangazia umma, waambie kuwa ewe Mwenyezi Mungu, wewe ndiye mfalme wa wafalme, unampa utawala uongozi unayemtaka, unamnyanyua unayemtaka na kumvua uongozi unayemtaka na kumwangusha unayemtaka.
Nilipata kusema siku moja, raha ya uongozi na maneno ya watu wa adab, al-insanu asirul hawa. Siku zote mwanadamu anakuwa ni mtumwa, ni teka wa mambo matamu. Mzee wetu, baba wa taifa, Mzee Nyerere aliamua mwenyewe, hakuambiwa na mtoto nang'atuka. Hatujui kwa sababu moyo wake unamilikiwa na Allah. Inawezekana alivyotoka alijuta, nimeachachaje hapa, lakini Mungu alishapanga sasa toka. Haya matukio Waislamu tunatakiwa tuyasome kwa i'tibar. Muangalie hata rais tuliokuwa naye leo, hajachaguliwa na mtu yoyote. Hakuna shehe aliyemwombea dua wala padri apate uraisi. Hakuna aliyempigia kura, wala hajafanya kampeni. Mungu kapanga, wewe utakuja kuwa rais katika kipindi fulani, ndio rais wa kwanza mwanamke. Alipopendekezwa kwenye chama chao rais mwanamume, kwa kuwa Mungu alipanga kuja mwanamke, wenyewe wakaamua mgombea mwenza awe mwanamke. Kumbe Mungu ashapanga mpango, wewe utakuwa rais alafu utakufa. Nyinyi huku mnagombana, kapewa sumu, kauliwa. Mungu alishapanga mpango huu. La mania lima a'tait wala mutiya lima manat wala radda li wala radda lima qadait. Ndivyo dua alikuwa akisema Bwana Mtume Muhammad. Hakuna wa kukiziwia ulichotoa wewe Allah, na hakuna wa kutoa ulichokiziwia, na hakuna wa kurudisha na kubadilisha kile ulichoamua kupanga. Ghafla rais wetu Mungu kamchukua, mama kapanda kawa rais. Mwisho wake lini hatujui. Siri ya hapa anajua nani? Wewe utatafuta dhambi ya bure kufanya unayotaka kuyafanya, yeye ndo kashakuwa. Na ikifika wakati inaweza ikawa zamu yetu na sisi Wandengereko, rais atoke kwa Wandengereko. Hata wa Makonde walipata rais, Mzee Mkapa alikuwa rais wao, Mkapa akapata Unyerere. Yaani ni mpango wa Mungu. Sasa tusivuruge maendeleo, tusivuruge mshikamano wa Waislamu eti kwa tamaa za madaraka. Tushakuwa tunaye mufti. Mie sipo na wananijua watu, mie huko sipo,